Isaya 55 na mstari wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Kuna njia za Mungu za kupata vya Mungu. Kama vile ambavyo binadamu ana njia zake, Mungu naye ana njia zake. Huwezi ukazitumia njia za Mungu usiwe na maisha ya juu, kwa sababu njia za Mungu ni za juu. Kama unataka matokeo ya juu, lazima uzitumie njia za juu za Mungu. Mungu anataka tuzitumie njia zake za juu ili tupate matokeo ya juu. Kama unataka spidi ya kiungu, lazima uzitumie njia za juu kwenye kupata chochote. Kama hutaki kuzuilika kwenye maisha, ni lazima uzitumie njia za Mungu kupata vitu. Kama unataka spidi ya kiungu, chagua njia ya kiungu. Kama unataka mwisho wa juu, lazima uzitumie njia za juu. Kuzichagua njia za Mungu ni kuchagua maisha yasiyo na vikwazo. Huwezi ukaziapply njia za juu ukabaki chini. Mungu hataki tu kukupa majibu, Mungu anataka kukupa na njia za majibu. Anayepewa majibu bila kupewa njia ni swala la muda, atapoteza. Kutaka majibu tu ni uchanga, kutaka majibu na njia zake ni ukomavu. Huwezi kudumu na Mungu bila kujua njia zake. Kuzifahamu njia za Mungu kutatuweka kwenye nafasi ya kusababisha miujiza. Mungu akikupenda atakupa majibu, lakini Mungu akikupenda sana atakupa njia za majibu. Zaburi 103 mstari wa 7. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli miujiza. Kukua kiroho ni kuzitaka na njia za majibu. Mapenzi ya Mungu ni sisi tuzifahamu njia za majibu na matokeo. Huwezi ukazifahamu njia za Mungu ukawezwa na stress. Watu wanachanganyikiwa kwa sababu wana majibu tu, hawana njia. Epuka kufanikiwa kwa ajali. Ndio maana Mungu hataki tushangilie majibu, anataka tujue njia. Kukua ni kupenda njia za majibu kuliko majibu. Shetani asumbuliwi na mtafuta majibu, anasumbuliwa na mtafuta njia za majibu. Kuzifahamu njia za Mungu kutakufanya ujitegemee. Kuzifahamu njia za Mungu kutatupa pumziko. Hatuwezi tukatumia njia zetu kupata vya Mungu, tunatumia njia za Mungu kupata vya Mungu. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.